Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna amejitokeza for the first time na kureact to the devastating news ya shule ambayo Eric Omondi aliweza kuijenga Januari tarehe 6 kwa watoto ambao walikuwa very needy pale Turkana, na akaweza kuiname Kabarnet Primary School. Na kitu cha kushangaza ni kwamba hilo shule ambalo Eric Omondi aliweza kulijenga liliweza kubomolewa, na ambao waliweza kuhusika kulibomoa ni the local leaders ambao waliclaim kwamba Eric Omondi hakufuata protocol ambayo inafaa ndiposa aweze kuwajengea watoto shule na kuwapa uniform na vitabu, kitu ambacho Oga Obinna ameenda mbele na kukashifu na kusema tangu lini kukawa na protocol wakati ambapo unataka kusaidia watu? Na hawa watu walienda mbele na kusema kwamba Eric Omondi hakukamilisha kujenga shule, na akawauliza mbona basi kama hakukamilisha, mbona hamkuendelesha mahali ambapo aliwachia? Na akaenda mbele na kusema that place is so hot, maybe the reason why Eric Omondi hakumaliza kujenga hiyo shule ni kwa sababu hiyo place hukuwa na joto sana. Na akasema hawa watoto wamerudi back to zero, wamerudi kusomea chini ya mti na vitabu na uniform za kwao walizichukua. Akasema hawa leaders ni madwanzi kweli kweli. Kabla tuweze kutazama video yenyewe ambayo Oga Obinna aliweza kureact, wacha tusome some 3 comments ndiposa tuweze kuendelea. Mae G akasema unasema kubomoa, wamenyang'anya hadi watoto uniform wakachoma plus na viatu. Na kuna huyo pia anaitwa Ibex Accuse, did they give the children uniforms and shoes after burning them? Jealousy. Na kuna huyu anaitwa Joylin pia Kodhe alikuwa asaidia wale watoto walikuwa wana trend mwenye baba yao alikufa. Unfortunately aliambiwa hawezi hadi afuate process na procedure ya Turkana, ati waongee kwanza waone kama inawezekana. Kagera Electricals naye akasema Waturkana watolewe tu Kenya. Reni Simpkin akasema Mturkana ni Mturkana na bado watabaki kuwa Waturkana. Na kuna huyu mwingine anaitwa Stella Moffat, it's a big shame, shame on Turkana leaders. Ukiangalia nyingi za hizi comments hawajafurahishwa na jinsi ambavyo hawa viongozi wa Turkana waliweza kureact na kuweza kufeel wivu na kubomoa shule na kuchukua uniform na viatu na kuzichoma na vitabu. Tazama hii video ya Oga Obinna.
Yo, what's up everybody? Oga the top. Listen, if you want to know tunaishi kwa country ya maduanzi. Like, okay, let me reverse so nianze tena. Okay? So we saw the story of Eric Omondi, ile ya kubuild shule, sijui akasema amejenga nusu, da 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 da, story ikakuwa everything, kanyamaza. Mambo ikafanyika, oh, Eric anafanya kipindi, da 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 da. Then the other day, I think it was yesterday or the day before yesterday, I saw a headline. I was talking about it, mambo ikakuwa mingi. Ati hiyo place, I think it's Turkana, ati wamedemolish that classroom that alikuwa amebuild because it didn't follow proper protocols ama procedure. And I'm like, my man, what exactly are we doing in this country? I'm like, yo, okay, there's a procedure in helping. I didn't know there's a procedure in helping. Please, someone enlighten me, because it means now we need a few approvals before you start helping a few people that are not being helped by the system that's supposed to help them. Because kama wamebomoa hiyo shule for real, that means ni nani anaumia? Ni Eric. Because someone wants to prove a point. Guys, come on, man. Now the kids are back under the tree because the class was... Alafu kuna mtu anasema ati amebuild class hii side mbili. It was job half done. Why didn't you now finish? Sema, by the way ametujengea huku na huku, wacha sasa tumalize. Ama, what if it was for aeration purposes? We know that place is hot. Come on, guys, man. We can do better, man. Me, I've seen the story. I'm so disappointed. I'm just like, kwani can't see maduanzi wote? Why are we so evil with each other? Why are we so negative minded? Even when someone means well, you just want to look for the mistake they're doing. Oh, huyu amefanya hivi, nini? Come on, man.
We can do better. Anyway, as you are, acha niwaache muendelee na mambo yenyu. Nyi mmeshtuka aje? Ama mjui hiyo story? Ah, hajui hata hiyo story.
Story gani?
Hamjui hiyo story?
Gani?
Pole mami, mami hujui hiyo story? Rudi side juu umeka against the light.
Story gani?
Eric Omondi alienda huko side ya Turkana akapata watoto wanasoma chini ya mti. Alafu akachanga changa na ile nini yake ya sisi kwa sisi, alafu akawajengea nini?
That's Tena wakabomoa.
Akawajengea classroom.
That's so evil.
Eh,
Sasa kwani wanabomoa?
mambo ni mingi, mambo ni mingi, mambo ni mingi.
If they don't get it, forget about it.
Yeah, forget about it. Mama uko poa? All right.
So wanabomoa tu classroom to make them happy.
Yeah.